Nilikuwa naangalia hapa tunaposifu, tuna furaha nyingi hadi vumbi limetoka kwenye tiles. Hata nikamwangalia rafiki yangu Thomas nikawa nacheka.
Haleluya.
Yaani ukiona mimi nimecheza ujue wewe uliokuwa unarukaruka hapa, mimi nilikuwa kwenye kule juu, sio hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sio kawaida yangu kucheza yani hivyo. Yaani ukiona hapa, yani hapo nimejikunja hadi mwisho yani. Yaani wewe uko hapo unacheza, mimi nilikuwa kule juu kabisa, sio hapa yani nilipokuwepo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hata nikamwangalia Thomas, mnazunguka. Sasa kumbe upako ukiwashukia watu hata kutembea ni wananena kwa lugha. Akawa anawazuia wenzake wasiendelee kucheza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu sana sana, sio kidogo. Kwanza ni neema ya Mungu kufika siku ya leo na kuweza kuhudhuria kwenye kongamano namna hii na kuonana na watu ambao mwaka jana tulikuwa nao pia. Sidhani kama kuna mtu amekufa. Hamna aliyekufa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hata kiroho hamna, kimwili wala kiroho aliyekufa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini hamjafa? Maana kuna swali la kujiuliza, kama wengine wamekufa, kwa nini wewe hujafa? Bwana Yesu asifiwe. Mwaka jana wakati nafunga niliwaambia kuwa sisi ni Mungu. Hakuna Mungu na kufa.
Kabisa.
Hakuna Mungu anayekufa. Mungu anaishi milele.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana anapokuambia tunawekewa mipaka, maanake lazima tuwe tofauti. Mungu hawezi kufanana na mwanadamu. Mungu hawezi kufanana na mwanadamu.
Kabisa.
Hata kwenye maamuzi yake hawezi kufanana na mwanadamu. Anavyoviona yeye mwanadamu havioni. Anavyofikiri mwanadamu hafikiri. Mtumishi wa Mungu ameongea sana asubuhi pale kuwa tumeketishwa juu sana pamoja na nani? Na Mungu Yesu Kristo. Kwa manake maamuzi tunayoyafanya sio ya hapa chini, ni ya kule juu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa leo tuna mada ambayo inasema kuwa neema juu ya neema. Sasa nilikuwa naongea na mtumishi Thomas alisema sasa jioni hamna mwinjilisti, watu wakasinzia. Bwana Yesu asifiwe. Maana wakati mwingine naweza nikaongea hata dakika 10 bila kusema Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwinjilisti neno moja, haleluya, watu wasiposema amen anawatubisha, hamjaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na huwa napenda kusema kuwa ili uweze kumwamini Yesu Kristo lazima uiamini Biblia kuwa ni neno la Mungu. Na ili uweze kuamini kuwa hii ni neema, lazima uamini kuwa Biblia ni neno la Mungu, kwa sababu tafsiri yake inatoka huko. Au mtumishi umetoa kwingine? Si umetoa huko? Bwana Yesu asifiwe. Yaani zile tafsiri zote mbili kuu alizoziongea zimetoka huko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa unaposoma Biblia, manake unapata kila kitu ambacho kimeandikwa humu, hasa ambacho kinahusiana maisha yako ya zamani, maisha yako ya sasa hivi Maisha yako ya baadaye yapo kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa alipokuwa akitoa tafsiri, maanake alikuwa na tafsiri, anasoma mstari ule, mstari kwenye Biblia, sentence inakupa maana ya hiyo neema. Sentence. Kwa mfano, amesoma mstari, kuna mstari mmoja kwenye Mwanzo 6 mstari wa 8, Mwanzo 6 mstari wa 8, anasema kuwa kwa kuwa nimepata neema mbele zako. Maana unajua anachokiongelea ni kibali, haongelei kingine zaidi ya kibali, ya kuwa nimepata kibali kwako, nimepata fursa mbele zako, nimepata fursa. Akaongea habari ya bahati, yaani kubahatika, kuwa na bahati. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka ni tuongelee ya tatu moja ambayo mtumishi aliongelea, lakini lazima uingie ndani sana ili uweze kuielewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ukisoma Tito ule mlango wa pili, ule mstari wa 11 hadi wa 14. Tito mlango wa pili ule mstari wa 11 hadi wa 14 unatupa tafsiri ya kwa neema ni nini. Halafu baada hapo nitaendelea na mengine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tito ule mlango wa pili mstari wa 11 hadi ule mstari wa 14. Wengi huwa tunausimamia sana huo mstari. Anasema hivi, maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili tukombolewe na maasi yote na kujisafishia watu wawe miliki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Biblia inasema kuwa neema ya Mungu imefunuliwa, inatufundisha kitu chochote ambacho kinaweza kusema ni nafsi iliyo hai. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama kinaweza kuzungumza na wewe, maana hicho kitu ni nafsi iliyo hai. Kwa anapozungumza mahali hapa, maana kazungumza habari ya tukio, anazungumza habari ya kitu ambacho ni nafsi iliyo hai inaongea na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa neema sio kitu, neema ni nafsi iliyo hai. Kwa nimeweza kukupa kwa tafsiri ya tatu ya neema, maana ya kusema neema ya Mungu, maana anasema Roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ya kwa Roho wa Mungu ndiyo neema. Ukisikia habari ya neema ya Mungu, maana ni Roho wa Mungu. Na ukisoma kwenye hiyo kwenye Tito amesema hivi, lakini ukitaka kuthibitisha kasome kile kitabu cha Ezekieli, Ezekieli 36 mstari wa 27. Ezekieli 36 ule mstari wa 27. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Tunaelewana? 36 ule mstari wa 27. Mstari wa 27 anasema hivi: nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hiyo ambayo huku anasema hivi, yule neema atawafundisha. Kwenye kitabu cha Ezekieli anasema nami Nitatia roho yangu ndani yenu. Kazi yake ni nini? Itakuendesha kuweza kushika sheria za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ule mlango wa 37 mstari wa 14, 37:14, hiyo hiyo Ezekieli anasema, nami nitatia roho yangu ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitawawekeni katika nchi yenu, nanyi mtajua ya kwa mimi Bwana nimesema hayo na kuyatimiza, asema Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nitatia roho mpya ndani yenu, nanyi mtakaa kwenye nchi. Baada ya kukaa kwenye nchi, ndipo mtakapojua ya kwa mimi Bwana nimesema nitayatimiza, asema Bwana, sio mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa tunapoongelea habari ya neema siku ya leo, hebu fika mahali pata tafsiri hizi zote, halafu lakini nenda kwenye tafsiri ya tatu ya kwa neema ni nafsi iliyo hai ambayo inaweza kusema na wewe, inaweza kukuambia, inaweza kuzungumza na wewe, inaweza kutembea na wewe, ikasimama pamoja na wewe, ikacheka na wewe, ikafurahi pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunapozungumzia habari ya mafanikio, hakuna haja ya kuwa na nyumba, hakuna haja ya kuwa na magari, hakuna haja ya kuwa na mke mzuri, hakuna haja ya kuwa na watoto wazuri kama rohoni mwako sheria hazipo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ukisoma kwenye kitabu cha Yohana, waraka Yohana 3, anasema ufanikiwe katika mambo yako yote kama vile roho yako ifanikiwavyo. Asifiwe. Roho inafanikiweje? Ni pale ambapo neema inakuwa imekaa ndani yake. Neema ikikaa ndani ya roho ya mtu, mtu anafanikiwa. Kwa sababu ile neema inazungumza na mtu, na mafanikio ya mtu yako katika kutimiza sheria za Mungu. Na nani atakusaidia wewe kutimiza sheria za Mungu? Ni neema ya Mungu iliyo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sijui kama au nina confuse. Inaeleweka eh? Inaeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu andika hii mstari na kasome. Andika mstari hii kasome. Ukisoma Luka 2 mstari wa 40, Luka 2 ule mstari wa 40, halafu Luka 4 mstari wa 22. Lakini hii Yohana ambayo wote tumesoma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu ni roho yule yule aliyekuwa anazungumza na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Roho yule yule, na amekuja na ajenda moja ya neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ile Yohana 1 ule mstari wa 14, 16, 17. Halafu Rumi mlango wa 5 ule mstari wa 20. Ukisoma pia Rumi mstari wa 12, mlango wa 12 ule mstari wa 6. Matendo ya Mitume mlango wa 7 ule mstari wa 55. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ukisoma Mathayo mlango wa 12 ule mstari wa 18, naomba nisome huo mstari. Mathayo mlango wa 12 ule mstari wa 18 anasema hivi. 18. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nafikiri umechanganya kidogo mstari. Sio mstari huo. Ila ni mahali pale ambapo anasema inaeleza, kuna mstari ambao unaeleza habari ya neema ya Mungu kama upako. Ya kuwa neema ya Mungu ilikuwa juu ya Yesu Kristo ili apate kuponya. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa ukishazungumza habari ya upako, ya kwa upako, maana neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Upako akapewa mamlaka, yaani mamlaka ilikuwa juu yake, madaraka ilikuwa juu yake, utawala ulikuwa juu yake, uweza ulikuwa juu yake. Unapofika mahali neema ya Mungu iko ndani yako, maana mamlaka iko ndani yako, upako uko ndani yako, nguvu, uweza, madaraka juu ya vitu vyote iko juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Makusudi ya neema ya Mungu kuja kwako ni ili uweze kuyatimiza mapenzi ya Mungu. Ndiyo kusudi. Kusudi la neema ya Mungu linapokuja kwenye maisha yako, kama leo ambapo tumekuja siku ya leo, tunasema tumekuja ili tuweze kupata neema juu ya neema. Kusudi lake ni nini? Kwa nini tunataka neema? Ninataka neema ili niweze kuyatimiza mapenzi ya Mungu.
Haleluya.
Hiyo neema inisaidie mimi kutimiza mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaweza kufikiri, je, kufanikiwa ni mapenzi ya Mungu? Kuwa na nguo nzuri ni mapenzi ya Mungu? Kuwa na mali ni mapenzi ya Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Siku moja nikapata kama ufunuo, yaani ndani yangu nikaanza kufikiri, nikasema mwili huu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kama ni Roho Mtakatifu, maana ni Mungu anakaa ndani yangu, na kama ni mwili ni hekalu la Roho Mtakatifu, maana sio mali ya kwangu, ni mali ya Mungu. Kwa nini ninauvisha? Bwana Yesu asifiwe. Sio wajibu wangu kuvisha mwili huu, ni wajibu wa Mungu. Kama ni wajibu wa Mungu, maanake nikitoa fedha yangu kwa ajili ya kuvalisha mwili ni sadaka.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, kuna vipindi niliona niko kwenye maono ninahubiri kama namna, lakini upako umetawanyika kwa kiwango cha ajabu sana, lakini mimi napata shida kweli. Kwa nini? Kwa sababu nguo imekaa vibaya. Ulichokizungumza kwa ulikuwa unavaa kienyeji, mimi mwenyewe nilikuwa kienyeji tena zaidi yako. Bora ulikuwa unavaa rangi hii na mimi nilikuwa kienyeji sana na nilikuwa sijali. Mimi ninachojali Mungu yuko ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe. Lakini tangu Mungu nilipoona nina mataabiko kwenye ulimwengu nataabika, nikasema okay, kumbe issue ni nguo, naanza kuvaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kiatu cha 100,000 kununua sio shida, nitakinunua.
Haleluya.
Kama Mungu anapata utukufu kupitia kiatu changu, nitakinunua.
Haleluya.
Kama Mungu anapata utukufu kupitia nguo za kwangu, nitazinunua. Kwa nini? Mungu aheshimiwe kupitia mimi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa ukisoma Matendo 6 mstari wa 8 na ile 14 mstari wa 3 inaonyesha ya kuwa makusudi ya Mungu kuachilia neema yake ni ili tuweze kuyatimiza mapenzi yake. Ndilo kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na ndio maana ukisoma maeneo mengine Paulo anasema, anawaambia kabisa ya kwamba msipokee neema ya Mungu bure. Sio bure ya kusema yani usipokee neema ya Mungu halafu ikaja kwako ikawa potential power, haina kazi, yani imekaa tu haifanyi kazi yoyote. Usipokee neema namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe. Kwa maana ya kongamano hili, maanake tunataka tupate neema, lakini hiyo neema iwe na kazi, ifanye kazi kwenye maisha yetu. Hakuna neema ambayo inaweza ikaja kwako isifanye kazi halafu ukasema hii ni neema. Hakuna hiyo neema namna hiyo. Neema lazima iwe na majukumu. Inapokuja kwako ina majukumu ya kufanya, haiji ili nyamaze kimya. Inapokuja na jambo la kulifanya kwenye maisha yako. Na ndio maana alipoachilia neema kule Gosheni, maana ilienda na kazi ya Kuwatenga, kazi ya kuwatambulisha kwa ninyi sio Wamisri, na kwa sababu sio Wamisri nitawaonyesha dalili yake, watakufa Misri, ninyi hamtakufa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa neema ni mshauri, neema ni mwalimu, neema ni mdhamini wa kwangu, neema ni kiongozi wa maisha yangu, neema anatembea na mimi. Sikiliza, siku moja ilikuwa mwezi wa 7, nikaanza kuomba. Sasa nitakuwa nilikuwa neema ya Mungu kama roho, nikaanza kuomba. Kuna mtumishi alikuwa anahubiri, mimi nimekaa pale, nimekaa kwenye kiti nimeinama, lakini wakati ninaomba nikawa ninaomba kuwa nina shida, naiomba, ninamwambia Mungu, Mungu nahitaji muujiza katika hili. Sasa nimeendelea kuomba, ghafla nikasikia maombi yamebadilika. Maombi yaliyokuja yanasema, Mungu siombi muujiza, ninaomba haki yangu.
Haleluya.
Alafu sioni yalikotoka, sijawahi kufikiri kitu namna hiyo. Yaani ikabadilika ghafla ndani yangu ya kwa Mungu siombi muujiza, maana mimi ninaamini. Wanaomba muujiza ni wasioamini. Ninaomba haki yangu, haki yangu mimi ndiyo ninaiomba. Hiyo haki ninaitafuta kwako, wewe ni baba yangu, na kama ni baba yangu unataka kunilisha, kama ni baba yangu unataka kunilisha, kama ni baba yangu ni haki yangu kula chakula kinachotoka kwako. Kwa hiyo sikuombi muujiza, nipe haki ya kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo ndio kazi ya neema, inakufundisha kuweza kusimama kwenye nafasi yako ya kwa wewe sio mtumwa. Wewe hutaki kuomba, wanaomba muujiza ni watumwa. Kwani Biblia imesema kwani nini? Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasemaje? Anasema, enyi kizazi cha nyoka kisichoamini. Kwa nini? Kwa sababu kinataka ishara. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yule mwanamke aliyeenda akasema, ninaomba mponye mtoto wangu. Halafu Yesu akamwambia, anasema siwezi kuchukua chakula cha watoto nikawapa mbwa. Yule alikuwa ni mtu asiyeamini, lakini alipofika mahali akasema, ni sawa, mimi ni mbwa, lakini mbwa na yeye ana bwana wake. Bwana wake ni nani? Ni wewe. Kwa hiyo naweza kuokota makombo yanaanguka chini ya meza kwako, na kwa sababu ni wewe ndio unayestahili kunilisha mimi mbwa wako, ninaomba muujiza, chakula changu ninakitaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unapofika mahali umesimama kama mwana wa Mungu, maana neema inakuja inakutambulisha, inaanza kukuelimisha ya kwa wewe sio mtumwa tena. Neema inajifunua kwako, maana usichangamane na Wamisri. Wewe sio mtu wa Wamisri, wewe ni mtu ambaye Waisraeli, na Waisraeli eneo lao ni Gosheni, wanatakiwa wakae humu ndani, wasitoke humu ndani. Na ndio maana alipokwenda kuangamiza wana wa Misri, akawafungia wana wa Israeli ndani, akawaambia msitoke ndani, na kila mmoja pakae damu ya kondoo kwenye mwimo wa mlango wake. Nani aliwafundisha hayo? Ni neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa neema ya Mungu mimi kwangu ni ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma ile Luka mlango wa 15, gundua aliyejua neema ya Mungu na yule ambaye hajui neema ya Mungu lakini yuko ndani. Alizungumza mtumishi Mashauri asubuhi kuwa umebeba mzigo, na mimi nilibeba ese kuni nilikuwa nabeba sana. Ukienda ukitua shingo inabaki kama imekakamaa hadi inyoshwe kweli. Ezo nyosha wewe mwenyewe uji, hapo baadaye unaona imekaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Watoto wale wawili wa yule baba, mmoja akachukua mali zake zote akafanyaje? Akaondoka. Halafu akaenda kutumia wapi? Makahaba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa makahaba. Alipomaliza mali, matumizi yakawa makubwa, hana hata senti. Anatafuta namna ya kujilisha chakula cha nguruwe. Alipofika mahali anaona haiwezekani, alichogundua kuwa nina baba.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe. Neema iliyokuja kwake ilikuja kumkumbusha. Kumbuka Yesu anasema ninawaachia Roho Mtakatifu ambaye kazi yake yeye ni nini? Atawakumbusha na kuwaonyesha habari za mambo yajayo. Ikamkumbusha ya kwa wewe una baba yako ambaye ana watumwa wengi wanakula na kusaza. Wewe una baba yako ambaye yuko mahali, lakini ukienda unaweza ukajitambulisha. Akatafuta hekima ya kwake ya kwa mimi nikienda kule nitawaambia baba yangu nisamehe, usinihesabu kama mtoto wako, lakini nifanye kama mmoja wako watumwa wako, nile tu chakula kama watumwa wako wengine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Alipofika baba akamwambia, vazi zuri mvike. Kwa nini? Ametambua mimi ni baba yake. Chukueni ndama aliyenona mchinjeni. Kwa nini? Leo ni sherehe. Mtoto wangu alikuwa amekufa, yuko hai leo.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Yule mkubwa sasa anakuja ambaye neema ya kumfunua yeye kuwa vitu vyote viko chini yake anakuja, kilichofuata ndani yake ni kukasirika. Kwa nini? Alipotokea tu kuona kuna sherehe, akauliza ni kitu gani? Baba yako mtumwa akamwambia, mtoto mdogo wako amekuja na baba yako amemchinjia ng'ombe aliyonona, amemvalisha mavazi mazuri. Akasema, akakasirika, akakaa nje. Baba yake akamfuata, mwanangu, vitu vyote viko chini yako, ulikuwa na uwezo wa kuvitumia unavyoweza. Tena yeye akasema mwanambuzi mmoja ili nile na rafiki zangu. Akamwambia hao wote walikuwa chini yako, ulikuwa na uwezo wa kuchukua, sio kwamba uniombe, unachukua mwenyewe, unachukua unaenda kutumia upendavyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na ndio maana hata leo unaweza kukuta watumishi wawili wako tofauti, maana inategemea na neema ya Mungu iliyojifunua kwake. Halafu yule ambaye neema ya Mungu haijajifunua vizuri anamchukia yule ambaye amejifunua sana kwake. Lakini baba yao ni mmoja, na neema iko kila mahali, na mtu ni kazi yako kwenda kuichukua hiyo neema na kuila. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata neema iliyofunuliwa kwa yule mtoto, ukisoma mstari wa 31 anasema akamwambia, mwanangu, wewe upo pamoja nami siku zote na vyote nilivyo navyo ni vyako. Vyote nilivyo navyo ni vyako. Halafu anasema, anaendelea anasema, tena kufanya furaha na shangwe ilipasa, kwa kuwa huyu ndugu yako alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Lakini vitu vyote vilivyokuwa mahali hapa ni vyako. Mimi nimefanya sherehe tu na huyu mwanangu kwa sababu alikuwa amekufa, sasa hivi ameonekana. Lakini vitu vyote ni vyako na ungeweza kuchukua uwezavyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sisi ni watoto wa Mungu, si ndio? Ni watoto wa Mungu. Mbingu na nchi na vyote vijazavyo ni mali ya nani? Ambaye ni nani? Baba yetu, si ndio? Practical inasemaje? Bwana Yesu asifiwe. Maana Watu kusema ni rahisi sana, lakini nenda kwenye practical. Watu kufurahi mahali hapa ni rahisi sana, lakini nenda kwenye field ndio utajua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Maanake ukifika mahali na watu wamejaa hofu, wamejaa mashaka, wamejaa kila namna ya uoga, wanaogopa nini? Wengine wanaogopa wasichokijua, wanamwogopa shetani, na wanasema shetani ana nguvu sana, wachawi wana nguvu sana, majina ya wachawi yanatajwa kuliko ya Yesu, korona imetajwa kuliko Yesu. Hata mtoto mdogo, mimi mtoto mdogo alikuwa na miaka 3, nikakohoa siku moja, sema babu na korona. Watoto wamejua korona. Kwa nini? Kwa jina lake limetajwa kuliko jina la kitu kingine chochote. Ulimwengu wote umelitaja. Kwa nini? Kwa sababu anaogopa hiyo korona. Na ukiogopa, Biblia inasema nini? Akiogopacho mtu ndicho ambacho anakutana nacho. Na siku zote kumbuka, huwezi kumtawala mtu ambaye unamuogopa hata siku moja. Nikiwa na kuogopa mtumishi Mashauri, siwezi kuja kukwambia acha dhambi. Kwa nini nakuogopa? Ndio maana wachungaji wengi wanaangamia kwenye dhambi, kwa sababu watumishi waumini wao wanaona wachungaji wanaingia kwenye dhambi, lakini wanaogopa. Halafu hawezi kuambia mchungaji mpendwa, tuna safari wote ya kwenda mbinguni. Hapo unapofanya unakosea, mwisho wako ni jehanamu. Hata kwa sababu anaogopa hawezi kumwambia, halafu mtu anaangamia. Shetani ametutawala, magonjwa yametutawala. Kwa nini yametutawala? Kwa sababu tunayaogopa, yametutiisha, tuko chini yake. Neema ambapo inakuja kwako inaleta akili ya kujua, inakupa ujasiri, inakupa uhakika wa kujua ya kuwa Mungu yuko juu ya vitu vyote. Wewe ni mtoto wa Mungu ambaye ni mfalme juu ya vitu vyote, kwa na wewe ni mfalme pamoja na Yesu Kristo. Kwa mapepo hayana mamlaka juu yako, magonjwa hayana mamlaka juu yako. Kwa una uwezo wa kuyatawala magonjwa, una uwezo wa kutawala wachawi, una uwezo wa kutawala waganga, una uwezo wa kutawala walozi, una uwezo wa kutawala umasikini. Kwa nini? Kwa sababu huogopi. Watu wanaoogopa masikini ndio masikini. Watu ambao wanaogopa wachawi siku zote wametawaliwa na wachawi. Watu wanaogopa magonjwa siku zote wana magonjwa. Kwa nini wanayaogopa? Lakini asiyeogopa hatawaliwi na magonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na bahati mbaya sana ukisoma sana unaongeza woga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani unajua wewe hujasoma mambo ya afya. Mimi nimesoma mambo ya afya. Uoga nilionao mimi ni mkubwa kuliko ulionao wewe.
Ni kweli. Sio uongo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ukitaka kujua kamuulize taira aliyoko kwenye anayekota majalalani, uone hana woga, haogopi, na hata fisi hamgusi. Tembea wewe kienyeji porini, fisi atakulangua. Yeye fisi hamgusi. Kwa nini? Haogopi chochote, hana woga wa jambo lolote. Na ndio maana Biblia inachosema, Yesu alipokuja, ile neema iliposhuka kwetu, ilikuja kuondoa hofu, ilikuja kuondoa woga, ilikuja kuondoa mashaka, ilikuja kuondoa wasiwasi. Maana hakuna unachokiogopa, mahali popote unaweza kutembea. Kwa nini? Kwa sababu huna woga. Ile ule ufahamu wa woga umekufa, haupo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu akikwambia wewe unayeamini mjinga, kweli kubali kwa wewe mjinga kabisa. Na siku zote mimi huwa nasema hivi kuwa ukitaka uamini lazima uondoe akili ya kwako. Yaani uondoe akili yako yote, baki zero brain. Yaani baki zero brain. Halafu unasema sasa nina akili ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukichanganya na akili ya kwako, una zero brain ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niliwaambia siku moja kama naomba ushuhuda Bwana. Kuna siku alikuwa ni mke wangu eti. Kipindi hicho kwanza hata sina mpango wa kumwoa. Akasema tumbo linaniuma, nina vidonda vya tumbo. Nikamwambia hapo ulipo kuna maji? Nikamwambia swali la kwanza, kuna maharage hapa nyumbani? Akasema yapo. Sasa sikiliza, nimeshasoma tayari, ni mtaalamu wa afya, ninamuuliza kuna maharage, nataka nini ale hayo maharage.
Yes.
Na akili yangu, akili ya darasani inasema vidonda vya tumbo na maharage havikai pamoja. Hiyo akili ya darasani. Lakini nikamwambia kuna maharage, akasema yapo. Akasema nunua maji kwa chupa, halafu yashike tuombe. Nikaombea maji kwa iwe damu ya Yesu, halafu kunywa hayo maji. Ukishakunywa nenda kwenye maharage, kale hayo maharage. Nimeondoa akili yangu yote ya darasani, imekuwa zero kabisa, nimebaki kopo, yaani nimebaki tu na lile fuvu fuvu kabisa, limebaki, ndio lilobaki. Alipoenda akanywa maji, akala na maharage, hakuna maumivu hadi leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Yule baba sasa hivi mke wangu. Bwana asifiwe. Taka kutembea na Mungu, maana lazima uondoe ile akili ya kwako, halafu Mungu aweke ya kwake. Akili ambayo ina Roho Mtakatifu. Na ndio maana anasema akili zenu zitiwe nuru. Kwa nini? Kwa sababu kuna giza. Lakini mahali penye giza kuna vitu vimefichwa vilivyo vizuri. Haimaanishi kuwa kwenye giza hakuna nuru. Kwenye giza iko nuru, iko ndani yake, lakini kilichokosekana ni nuru ambayo itafanya wewe uweze kuona vilivyopo kwenye giza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mtu anasema hapa kuna giza, maana haoni vilivyopo hapo mahali, lakini haimaanishi kwa hapo mahali hakuna thamani. Kuna vitu vya thamani, lakini giza limetanda, haoni. Biblia inasema Mungu alipoumba ulimwengu ulikuwa ni giza na utupu, maana hakuna kitu kinachoweza kuonekana. Haimaanishi kuwa kulikuwa ndio akaanza kuona, okay, hapa pana upungufu wa mwanadamu, tumfanye mwanadamu. Hapa kuna upungufu wa mnyama, tumfanye mwanadamu. Mnyama tumfanye samaki, tufanye na ndege, tufanye na hiki. Kwa nini? Nuru imeangaza, na hivyo vitu vyote alivifanya kutoka wapi? Kwenye vitu ambavyo vilikuwa vimefichwa kwenye giza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa giza limebeba, limefunika vitu vyako vya thamani, vitu vya thamani vya kwako, fedha za kwako za thamani zimefichwa huko, na ni ufahamu wako umetiwa giza. Ufahamu ukivumbuliwa, unaanza kuona fursa. Kama ulikuwa huoni fedha, unaanza kuona fedha. Ulikuwa huoni huduma, huduma inaanza kuonekana. Ulikuwa huoni kama kuna uponyaji, unaanza kuona uponyaji. Ulikuwa unaona mauti, lakini hakuna mauti tena. Ulikuwa unaona kama wewe ni mtu wa kufa kufa, unaona uhai unatokea. Kwa nini? Nuru imeangaza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Huduma yako ilikuwa unaona kama inakwenda kufa, unaona, lakini nuru ikiangaza, wamekusanyika. Unaona kusanyiko la watu, unaona unasema na watu, unaona watu wana. Kwa nini? Nuru imeangaza hapo mahali. Neema pekee ndiyo ambayo inaweza kufanya kichwa chako kiwe na nuru. Unaweza ukawa umeokoka, lakini akili yako imetiwa giza. Umeokoka, haina shida kabisa, lakini akili yako giza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kinachookoka ni nini? Ni roho, si ndio? Roho inamiliki nini? Mwili. Ili mwili uweze kuwa mali ya Mungu, lazima wewe usubmit kwa Mungu. Mungu hawezi kukomandi mwili uwe wa kwake. Wewe ndio unasema Mungu, na mwili huu ninakupa. Kama umechukua roho ya kwako na mwili uchukue basi uwe kwako. Sio mwili tu, na hizi nguo ziwe na utukufu wa kwako, ili wagonjwa wakigusa wapone, na hizi za kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ufike mahali kwa ukishaokoka, roho yako imeokoka, unaanza kukabidhi kimoja baada ya kingine kwa Mungu. Unaanza kukabidhi ufahamu wako uwe kwa Mungu, mwili wako uwe kwa Mungu, ili usiwe na tamaa. Maana ukiwa mwili ukibaki wa kwako, kila siku unatenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukishaona umesema mwili ni wa kwangu, kila siku wewe utakuwa ni mtu wa dhambi. Kwa sababu mwili unafanya kazi ukishindana na roho, na roho inajidhihirisha zaidi kama mwili uko chini yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa na mtumishi mmoja tunafanya naye huduma, ameokoka vizuri, na akienda miujiza ipo eti anafanya vitu, lakini kila mwezi lazima akazini. Roho yake anasema iko kwa Mungu, lakini mwili wake sio mali ya Mungu. Na akishajichafua lazima rudi kwenye toba, na roho haipo tena, haina nguvu tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa neema inayojifunua kwako inaachilia ufahamu, inakuja kufungua akili ya kwako, masikio ya kwako yasikie neno la Mungu, macho ya kwako yaanze kumuona Mungu, yaanze kuona fursa zilizopo za kiroho, yaanze kuona kwa Mungu yuko wapi. Ukikosea inaweka ule uwezo wa kusensi uovu, kusensi dhambi. Ukifika mahali hapa mahali kuna dhambi. Kwa nini? Kwa sababu umesha sense. Nilienda sehemu moja, kila nikifumba macho hivi naona zinaa imetawala, kila nikifumba ni zinaa tunaiona. Maana tayari mwili wangu ni mali ya Mungu, macho yangu ni mali ya Mungu, masikio yangu ni mali ya Mungu. Ukifika mahali kuna tatizo, ukikaa tu mahali hapo, unaona kila kitu, unaona vitu ambavyo sio sahihi, unajipanga sasa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mmesinzia? Nimeogoa eh? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nilikuwa najaribu kuongezea ile tafsiri ambayo mtumishi wa Mungu aliongea, lakini ilikuwa indirect sana, huwezi kuelewa kirahisi, lakini alishaisema ile asubuhi hiyo ya kuwa neema, tafsiri nyingine ni Roho wa Mungu. Maana Roho wa Mungu akae kwa wingi ndani yenu, akae kwa wingi ndani ya kwako. Ukifika mahali Roho akishajaa ndani yako, maanake hakuna jambo ambalo utalifanya ukasema hili ni la kwangu. Mawazo yako yatakuwa ni mawazo ya Mungu. Kutazama kwako kutakuwa ni kutazama kwa Mungu. Kusikia kwako utasikia sasa na Mungu anavyotaka usikie. Kutembea kwako utatembea sasa na Mungu anavyotaka utembee. Huwezi kuingia mahali ukasema ni mimi, ni mimi, ni mimi. Utaondoa ile hali ya kusema ni mimi, uanze kusema ni Bwana. Kila jambo likifanyika unasema ni Mungu. Hili lilimtokea Paulo. Akafika Paulo akasema, si mimi ninayesema, ila ni Bwana aliye ndani yangu. Si mimi Ambaye ninaomba, ila ni Bwana aliye ndani yangu. Sio mimi ambaye ninaishi, ila ni Kristo aliye ndani yangu. Kama ningekuwa ni mimi mwenyewe, mimi nilishakufa siku nyingi. Na akasema ilikuwa nilipookoka tu, ilipaswa niende nikaishi na Kristo mbinguni, maana ni vizuri sana, lakini nipo kwa sababu Kristo anataka niwepo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Neema inahitaji practical zaidi kuliko theory. Ndio maana hata Yesu alipowafundisha wanafunzi wake akawaambia, nendeni mkafanye. Sasa mtumishi, ripoti. Si unajua wanafunzi waliporudi wakasema, mzee, kule mapepo yamepata shida. Ile ni feedback. So, ya kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana mahali inawezekana usirejeshe kwa mtumishi, lakini aliyekutuma ni Yesu. Umefika mahali, mtumishi wa Sauli, umekuja hapa, umeshafanya huduma, umeondoka, umerudi Dar es Salaam, unaenda unakaa na Yesu. Yesu, uliponituma nimefanya hiki, kimefanyika, hiki kimefanyika, halafu uone yeye atasemaje. Maana wale wajibu ya kuwa msifurahi kwa sababu mapepo yanawatii, ila furahini kama majina yenu yameandikwa mbinguni. Maana kunaporudisha mrejesho, Mungu anaanza kujua mtazamo wako ukoje juu ya hayo hiyo huduma uliyofanya, kwa moyo wako umeuweka wapi? Maana kuna watu wameweka moyo wao kwenye huduma, watu wengi wameweka mioyo yao, siku huduma zikikata na wao ndio wameishia hapo. Hata Mungu alikuwa anawaambia wanafunzi wake ya kuwa mioyo yenu isiwekwe kuona mnapata miujiza mingi, ila moyo wako ukae mahali ambapo mimi niko, lile ambalo mimi ninachotaka uweze kuona jina lako limeandikwa kwenye ufalme wa mbinguni. Ukihubiri sema mimi ni mtumishi nisiye na faida. Kwa nini? Kwa sababu nilishakufa siku nyingi. Hili ni hakuna chochote, mimi niko mbinguni. Na ndio maana anasema tumevuka kutoka mautini kuingia uzimani. Maana kuna mahali ambapo tulikuwa tunatoka tunaingia sehemu nyingine. Tumeshatoka huko tumeingia kwenye uzima. Huku kwenye uzima kuna utaratibu wake, kuna maisha yake, kuna namna ya kusema, kuna namna ya kutembea, kuna namna ya kuvaa, kuna namna ya kusimama. Kila jambo kuna namna ya kuzungumza na mtu mwingine. Kwani huku tuko kwenye sheria nyingine, sheria za mauti tumeshaondoka. Huku tunakiri ugonjwa, tunakiri mauti, tunakiri kushindwa, tunakiri umasikini, tunakiri kuwa hatuna nguo. Lakini nikishaenda kwenye uzima, ninakiri mafanikio, ninakiri kupona, ninakiri uzima, ninakiri kuwa mimi ni mshindi. Hata kama unaona kama nakwenda kufa, lakini nasema mimi ni mshindi, kwani nimevuka kutoka mautini kwenda uzimani. Hiyo ndiyo Mungu anataka. Maana anasema kwa moyo mtu aamini. Kuamini peke yake haitoshi, lakini ukikiri kwa kinywa chako unapata wokovu. Mitume na manabii wajanja wanakwambia kiri kwa kinywa chako, wanakubatisha muujiza unaotafuta wewe mwenyewe. Hapo anakwambia lete sadaka, lakini muujiza kumbe umetoka kwenye kinywa chako wewe mwenyewe. Wewe umesimama unasema ninakiri ya kuwa mimi ni mzima, ya kuwa mimi nimepona, hakuna kisukari. Kisukari kinaondoka. Kwa nini? Kinywa chako kimesema. Kila mtu atakula matunda ya kinywa chake mwenyewe, sio kinywa cha mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kila mtu, kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kila mtu anakula matunda ya midomo yake. Na tena nasema hivi, mauti na uzima vinapatikana wapi? Katika ulimi, mdomo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu awabariki sana.
Jamani, makofi. Haya ni mambo ya neema.
Juu ya neema. Amen.